Mwana Yanga.
Mwananchi. Namba moja. Nambari moja.
Nambari moja.
Mwananchi.
Mwananchi.
Habari ya kwako?
Kabisa kabisa.
Naona uko na vibe.
Na vibe la kutosha kabisa.
Wakati saa 2 haijafika.
Hata saa 2 sishaisha, game sishashinda. Goli tatu.
Mshashinda kivipi na hamjacheza?
Goli tatu, tulia. Mpira ushaisha huu.
Yo, umeishaje? Mtu fafanulie.
Si ushaisha mpira, mvua imenyesha, jua limekuja.
Hamjacheza.
Tayari tumeshashinda.
Mimi kumbukumbu zangu zinaniambia Benjamin Mkapa wakati mvua ilinyesha mlipigwa magoli 2-0. Kibu Dennis pamoja na Inonga, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, game iliisha kwa magoli 2-0. Mvua ya leo ya dakika kadhaa haikukumbushi yale magoli 2-0?
Sasa unazungumzia mwaka gani huo?
Msimu juzi.
Mwaka gani?
Msimu uliopita ule. Kama misimu mitatu nyuma.
Sasa misimu mingapi? Sababu sisi Simba tumempiga mara ngapi?
Mara 6 mfululizo.
Sasa unahesabiaje kitu hata kama mtoto ameshakuwa anatembea sasa hivi?
Ishara ya mvua jo.
Hakuna bwana. Wewe Simba timu sasa hivi. Simba hamna kitu. Simba ni mwanetu, mtoto ambaye tunampakata.
Libasse Gwaya ya kushtui. Libasse ya kushtui.
Tunampakata, nisikilize. Simba tunampakata. Tunamuogesha, tunamlisha, tunambembeleza, analala. Simba ni mtoto kwetu.
Nasikia taarifa zinadai kwamba
Yaani kwenye mchumba tunakuwa tunampa nafasi kubwa. Unajua mchumba au mwanamke ana nafasi kubwa sana. Kwa hiyo tumemtoa kwenye mwanamke, sasa hivi Simba ni mtoto ambaye tunamuogesha, tunampakata, tunamvalisha nepi, tunamlisha, tunampa maziwa anyonye, tunamwamlisha akalale.
Inaelezwa kwamba wachezaji wa Simba wanalalamika kwa nini muda hausogei haraka ili waje wawape kipigo hapa Amani Complex.
Kwamba Wewe hujaelewa. Wana Simba wanatamani hii siku ishe ili kuepukana na hii fedhea ambayo wanaenda kukutana nayo saa 2 usiku leo. Kama unabisha nitakutafuta Manara TV. Nitakutafuta dada, usinikimbie.
Na kukimbiaje?
Na mimi nakuahidi, nisikilize, nakuahidi. Simba akishinda nakupa 100,000, nakupa jezi 2 kutoka Keka Up na DJ na jezi yangu ya namba 1.
Namba 1.
100,000.
Simba akishinda.
Simba akishinda 100,000 nakupa mimi, nakupa na jezi 2.
Nina laki jamani.
Na ikiwezekana na kukatia tiketi ya ndege kukurudisha Dar es Salaam kama unakaa Dar es Salaam.
Jezi mbili. Jamani jamani.
Simba akishinda t-shirt ya Keka Up.
Na tutakutafuta, yani sisi tutakutafuta.
Mtanitafuta.
Kabisa.
Simba akishinda.
Akishinda.
Sasa
Alafu kama nakubali betting, wewe naomba manager akupe jiwe. Ubebe jiwe mpaka mechi inaisha.
Sawa.
Umenielewa? Kama unakubali beti, wewe beba jiwe, eka jiwe na kuwekea 100,000. Na eka tiketi ya kukurudisha Dar es Salaam kama unaishi Dar es Salaam na t-shirt 2.
Kutoka Zanzibar mpaka Dar.
Beba jiwe dadangu.
Kinachokupa ujasiri, ujeuri, kujiamini mpaka kuniwekea ahadi zote hizo ni nini, hali ya kuwa muda haujafika?
Sasa Yanga bingwa, unataka nini Yanga bingwa?
Sasa mtu umemfunga mara 6, usijiamini.
Sasa ndio mechi 10 tu. Useme Yanga bingwa mechi 10?
Ndogo. Ndogo.
Bado mechi 20 shehe.
Ndogo hizo.
Bado mechi 20.
Yaani kama mechi 10 ndogo nikuletee sahani 10 za wali ule tuone utamaliza.
Kwa hiyo naamini kabisa.
Nimemaliza.
Mmefeli lakini kimataifa msimu huu.
Nyinyi mmefaulu?
Mimi mwandishi, mimi nipo kazini.
Wewe Simba Yanga. Haya, hao unaosema umefaulu?
Mimi nipo kazini.
Umefaulu hao wengine.
Sisi tunamzungumzia Yanga hapa.
Alafu nataka kujua, ngoja nikufundishe kitu kimoja. Wana Simba wengi hawavai t-shirt leo kwa sababu wanajua fedha wanaokutana nayo baadaye. Ndio maana hawavai. Mwanangu hapa Simba. Mwanangu hapa. Unaona watu wa Yanga ambao wanajiachia. Wa Yanga utawaona. Utaona Yanga, Yanga utaona. Kidogo huyu mwanangu mfanyabiashara kajitutumua. Mwanangu njoo. Njoo kidogo nikuungishe senene hizo. Utarudi nyumbani kichwa kinakuuma sababu unaenda kufungwa. Bei gani hiyo?
Hapo 15,000.
Bei gani?
15 hapa.
Zote au moja?
Moja tu 15.
10,000 nipe hiki moja.
Chukua.
Oya, 10,000 hiyo.
Shabiki mwenzangu.
Watu wa Simba wakalale mapema.
Bukoba lazima tuwasupport
Asije
Kwamba shughuli imeisha.
watu wa Zanzibar.
akauza akarudi nyumbani akampiga mkewe. Oya, 10,000 meneja mpela. Tuchukue senene tukale.
Hamna shida, hamna shida.
Kuwaleta Simba hapa Amani Complex ni kutaka kulipa kisasi pia, kwa maana mliuchagua uwanja huu kama uwanja wa nyumbani kwenye mechi za kimataifa, lakini hamkufaulu.
Si waoga, wanaogopa mashabiki wengi, wanaogopa.
Mnataka kulipiza yote.
Narudia tena. Bwana mwandishi nisikize, narudia tena. Simba ni mtoto, mtoto anapangiwa chochote, kalale, amka, kula, vaa, oga, hivyo ndo mtoto.
Wanaogopa mashabiki wengi.
Ngapi unaziona?
Ehe, tatu za maana.
Goli ngapi? Wa
Tabiri gumu yani.
Goli tatu.
kwanza anatupia nani?
Goli tatu, mimi sitaki kutabiri kitu gani? Goli tatu. Goli 2 kipindi cha kwanza, goli 1 kipindi cha mwisho, dakika za jioni kabisa.
Kwamba Simba anakufa 3 bila.
Nimeipata 10,000 ya senene, ya senene nimeipata 10,000.
Alafu ngoja. Nataka nikununulie t-shirt original ya Yanga. Uko tayari uvae sasa hivi uvue hii?
Sivagi jezi namna hiyo.
Uko tayari?
Ndio maana hata nilivyoivaa ni ya zamani hii hapa.
Nakupa na 200,000, uko tayari?
Sivai hata milioni.
300,000 tuko live hapa, mimi sidanganyi.
Na nimetoka mbali Bukoba, na nimetoka Bukoba, na nimetoka Bukoba, hata milioni, hata milioni, hata milioni, hata milioni.
400,000. 400,000. 400,000 vua. 400,000 vua hiyo. 500,000 vua hii. Na kununulia t-shirt ya Yanga vua.
Huyu aliyevaa jezi ya kimataifa naomba umpe, si ya nje, si ya wapi.
Vua. Wewe hapo.
Ah, mimi niko vizuri hapa, nimetulia.
Wewe hapo. 500,000 vua hii na kununulia jezi ya Yanga 500,000.
Senene pakti 100 ni milioni 1.
600,000 vua.
Hata milioni sivui jezi.
Vua t-shirt ya Simba nikununulie t-shirt ya Yanga 600,000.
Natembea na kumi kumi hapa.
600,000.
Mwandishi nasema hivi, baada ya kuchagua Amani hapa, si waliogopa kule, mashabiki ni wengi sana kule.
Oh, anapanda dau 700,000. 700,000.
Kwa Mkapa,
Elfu kwa Mkapa 65 mpaka 70,000. Sasa tukasema hawa watu hamna shida. Aliyetenda makosa makubwa waga anapelekwa gereza kubwa. Kule kanda ya ziwa, kanda ya ziwa kule, unapajua kule. Pale Mwanza kuna gereza kubwa Butimba kule wanakuweka mule. Ukija Dar es Salaam pale Keko, Zanzibar hapa
Historia ya nini?
Guantanamo,
sasa huku inaitwa Guantanamo. Huko Ulaya gereza halijulikani iko nchi gani. Waliojenga ni wengine, si Waingereza, si watu gani.
Historia ya mwaka 70.
Sasa hapa tunakuja kufuta uteja.
Wachezaji wengine washakufaga.
mna uhakika mnakuja kufungwa?
Hapa ni kufuta uteja hapa.
Wewe mwandishi, hivi kweli unakaa unasikiza mwandishi unakaa unasikiza story ya mwaka 70 kweli unaniangusha bwana.
Sasa tunafungwaje hapa? Hapa tunafungwaje?
Anatoa hoja zake.
Hiyo taaluma gani mwandishi?
Hapa
Anatoa hoja zake.
Hivi historia ya mwaka 70 unakaa unasikiza?
tufungwe, hoja ya msingi hiyo. Ndio maana unasikia Simba kwenye usajili.
Wewe unataka taarifa za sasa hivi, tuko Amani. Unamhoji mtu anakupa historia ya mwaka 70, wewe unamsikiliza? Kweli hiyo taaluma gani?
Na ndio maana uwanja huu sio mwaka 2000 ya uandishi amesomea.
Hebu ngoja, hii taaluma gani wewe dadangu?
Hebu tuambie kwanza, kutoka ulikotoka, umepanda boti, umevuka maji, umekuja hapa kwa kujiamini kabisa mbele ya mtani wako ambaye amekwambia mpaka milioni 1 akupe ili ubadilike uwe mwananchi na umegoma. Kipi ambacho kinakuaminisha kwamba leo iwe isiwe uteja ndo mara ya mwisho?
Uteja ni mara ya mwisho kwa nimetoka kilomita 1600 Bukoba da. Sawa, nikashuka basi. Nimekuja kupanda boti. Sawa bana. Uteja huo najua kwamba uteja unafutwa leo kwa sababu gani? Hapo nyuma kuna tule. Kuna tule nyuma pale. Kuna Kibabage. Hapa katikati kuna Luhemba, Mkongomani yule. Tolu kama mimi. Kafunga tunywele nywele hivi fulani, wamjui? Hapo mbele hapo kuna Libasa Gay pale. Wote hao tukuwa nao. Baada ya kuachia kina Mtale pale, tukaingiza mashine mpya ambazo inakuja kufutia uteja. Naona najiamini. Nimeshaumizwa sana na Yanga bana. Mara mpaka nikawaamkia mimi kwenye mitandao nikawaamkia. Sasa leo wananirudishia salamu zangu leo.
Dirisha dogo wachezaji walioingia ndio wanakupa imani ya kwamba leo lazima mkafute uteja.
Ndio jeuri ya kuja kwa kujiamini na senene mkononi. Nimejiamini kwamba sina hofu. Wachezaji wapya.
Yo, mtani anaringa, anajiamini kupitia wachezaji kadhaa walioingia kupitia dirisha la usajili. Wewe unajiamini kupitia nini? Tuachane na wachezaji ambao wameingia kwenye dirisha dogo.
Sisi wachezaji wetu wote wanashinda. Yaani sisi ushindi kila kitu, hakuna usajili dirisha dogo hadi dirisha kubwa. Sisi ni ushindi, tumemaliza dadangu. Tukutane baadaye.
Ukisikia Anise Aura ushtuki.
Nisikilize. Baadaye nimekwambia unitafute.
Nitakutafuta.
Lakini uwe na jiwe, nimekwambia. Oya, awe na jiwe. Kama hana jiwe asinitafute. Wewe unaweka jiwe, mimi naweka 100,000, tiketi ya kurudisha da, t-shirt mbili nimemaliza, bye.
Mwandishi nimekataa 700,000. Kanipa 700,000 nivue jezi, nivae jezi.
Wewe ni Simba.
Mimi ni Simba tu.
Tukutane baada ya mechi.
Mimi ni baada ya mechi tukutane. Nitakwambia nilichokuahidi. Nimekwambia hivi, uteja unafutwa leo hapa kwa Amani hapa.
Sawa.
Nashukuru sana.
Bwana, hapa nje ya uwanja wa Amani Complex baada ya mvua ya dakika 3 mpaka 5 kunyesha, kama ambavyo unashuhudia hivi sasa ni jua kali kweli kweli linawaka, kama ambavyo mvua haikunyesha. Wengi wanaamini mvua ile kunyesha ni Simba huenda akapata matokeo mazuri hii leo mbele ya mtani wake wananchi Young Africans. Lakini Yanga naye anaamini kwamba kwa mvua ile basi ni baraka ya yeye kwenda kupata ushindi. Unajua kila mtu amekuwa na imani yake kulingana na hali ya hewa ya mvua, mara jua, mvua inanyesha, jua linawaka, lakini dakika 5 pekee mvua kubwa iliweza kunyesha hapa visiwani Zanzibar. Lakini kama unavyotazama hivi sasa jua kali kweli kweli linawaka. Wewe unaamini kitu gani? Mvua ikinyesha Simba anakwenda kushinda kweli ama Yanga anakwenda kushinda? Na jua likiwaka nani anakwenda kushinda? Tuandikie komenti yako hapa kupitia Manara TV.